Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salatu wassalam rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Basi leo hapa tunamzungumza Sheikh Ali bin MOHAMMED bin ALI AL MANDHARI. Huyu mwanazuoni alikuwa mmoja katika wanazuoni mkubwa sana Zanzibar. Alizaliwa Zanzibar Malindi katika mwaka 1870. Hawa katika wanazuoni ambao wa zamani kabisa wakati toka anaanza Said hukumu zake Zanzibar. Kwa hivyo huyu Sheikh Ali bin MOHAMMED AL MANDHARI mmoja katika wanazuoni mkubwa sana na maarufu Zanzibar, na kafanya kazi nyingi sana katika kazi za mambo ya dini. Na hapo wanazungumza wanazuoni tarehe zao hizi ili tujikumbushe athari zao, tujifundishe katika mengi ambayo wamepitia na sisi tusome kwao. Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, warithi wangu ni wanazuoni na fikra za wanazuoni ni rahma, rai za wanazuoni ni rahma. Kwa hivyo tunawataja wanazuoni na sisi tupate rahma vile vile, tufate nyayo ambayo wamezipitia wao na sisi tupite humo. Imekuja katika hadithi nyingine vile anasema watapoondoka wanazuoni, Allah subhanahu wa ta'ala atapochukua elimu hachukui vitabu wala hana haja kuchukua vitabu. Lakini utapoona wanazuoni wanaondoka, kafa huyu kafa huyu, basi elimu inaondoka bila mwenyewe kujua. Sisi hatujui, lakini elimu inaondoka, ishaondoka zamani. Wanazuoni wangapi wamepita, masahaba, tabiin wamepita, maimamu wamepita, century na century. Kwa hivyo elimu imeanguka, lakini sisi tunaona elimu ipo, of course elimu ipo, lakini kuna elimu na kuna nuru ya elimu. Kuna tofauti hapa, kuna elimu na nuru ya dini. Sasa ile nuru dini, elimu ipo, lakini nuru yake ni ndogo. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala inshallah atupe nuru za elimu na sisi wanazuoni kama hawa walikuwa wamebobea, kama Sheikh Ali tunamzungumza, alikuwa mwanachuoni mkubwa sana huyu. Na wakati Said bin Sultani, huyu ni mfalme wa Zanzibar, katika mwaka alikuwa ni alimchagua kuwa ni kadhi katika mwaka 1806 mpaka 1856 alipokufa, akaja mwanawe Said Majid katika 1866 mpaka 1870 bado alikuwa huyu ni kadhi. Na mwanazuoni huyu kaandika vitabu vingi sana, vitabu vizuri sana vya tarehe. Moja wapo ni Nurul Tauhid, hichi kitabu maarufu sana ambacho kakiandika, na kuna vitabu vingine vile. Na aliendelea kuwa kadhi yeye huyu mwanazuoni mpaka wakati wa Said Barghash vile vile bado alikuwa mpaka Said Barghash alikuwa. Utakuta zile falme zilizokuwa Zanzibar, bila kwenda mbali, walikuwa wakichagua wanazuoni kwa makadhi. Kulikuwa na kadhi mmoja wa Kibadhi as well, na walikuwapo Wasuni, nafahamu, na makadhi vile vile. Kwa hivyo hawa wote walikuwa wakikaa pamoja, wakifanya hukumu, wakisikilizana, nafahamu, na kazi zao zikienda uzuri, wakisikilizana, hakuna madhhab, hakuna chochote, wakisikilizana sana. Kama utakuta kama Sheikh Abdallah, Sheikh Ali bin Mandhari, Sheikh huyu alikuwepo ni kadhi wa mahakama toka wakati wa Said Said mpaka Said Majid mpaka kaja Said Barghash sita kwa. Kwa hivyo utaona kwamba wanazuoni hawa kama wanazuoni kwa kafanya kazi kubwa sana, nafahamu, na vile vile vitabu ambavyo kuandika vizuri sana, kama kimoja kwambeni kitabu cha maarufu Nurul Tauhid ambacho kilikuwa kitabu kizuri sana hicho. Na vile vile mwanachuoni huyu aliendelea kuwa ni kadhi, akaja mpaka wakati wa Said Ali bin Humud, vile vile wakati ule akawa ni kadhi vile vile kuwepo, na akaja kenda mpaka wakati wa Said Khalifa bin Harub. Kwa hivyo huyu alitumikia sana mwanazuoni huyu ukadhi wa mahakama kwa miaka yote hii na umri wake huu ambao alikuwepo katika kazi hizi. Kwa hivyo wanazuoni kama hawa nimepata kidogo history zao kuwataja Hivi tusome kutoka kwao, kama Sayyidina Ali kama Allah anasema, yuko Sayyidina Ali anasema kama Allah anasema, mimi niko tayari kujifanya mtumwa kwa mtu ambaye kanifundisha aya moja ya Qur'ani. Kwa hivyo na sisi tunafata hawa wanazuoni, tunasikiliza visa vyao na hadithi zao ili tusome kwao humu. Ukitaka kusoma, unafahamu kuna kusoma namna nyingine nyingi sana. Kuna kusoma kwa mwalimu kukaa naye kusomesha, kuna kusoma katika vitabu, kuna kusoma kusikia hadithi za wanazuoni watu mbalimbali wenye ilmu, tukasoma ndani yake na sisi tukapata ndani yake maalumati. Kwa hivyo mwanachuoni kama huyu alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, na akafanya kazi kubwa sana. Kwa hivyo mwanachuoni huyu aliendelea kazi yake ya ukadhi mpaka Mwenyezi Mungu alipomchukua. Alifariki katika Januari 1925. Kwa hivyo hawa tunaombea dua Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanazuoni kama Mwenyezi Mungu asamehe dhambi zao, na tunaombea vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala awaepushe madhambi ya kabur, Rabbil Alamin aondoshelee kila na mabalaa, na Mwenyezi Mungu ajalie. Tunaitikia amin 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 amin. Shukran wa jazakallahu khair. Asante asante asante.